Habari za leo mtazamaji, karibu katika kipindi chako cha Duka Insurance Studio. Na leo katika Duka Insurance Studio tunazungumzia swala zima la madai hasa katika sekta ya bima, na katika kujadili hilo tunazungumzia zaidi, tutaiangalia zaidi bima ya magari au vyombo vya moto, na siko peke yangu katika kujadili hili, naye mtaalamu. Karibu sana ndugu yangu.
Asante sana.
Karibu jitambulishe, mtazamaji aweze kufahamu.
Kwa majina naitwa David Mlai, ni mtaalamu wa masuala ya madai katika kampuni ya bima.
Karibu sana Bwana David, na pengine kwa kuanza kipindi chetu, mtazamaji angependa kufahamu kwa nini aweke bima.
Asante sana kwa swali zuri. Bima ina manufaa mengi, lakini naweza nikataja moja ambayo ni muhimu zaidi. Bima ni muhimu kwa sababu inatoa fidia pale ambapo utapata hasara au ajali kutokana na tukio mbalimbali. Kwa mfano, unaweza kupata hasara ya ajali, moto au wizi. So bima itakuja pale ambapo utakapopata hizo hasara, itaweza kukufidia.
Okay, asante Bwana David. Bila shaka kila mmoja ameweza kufahamu ni wakati gani mtu anaweza kupata kupeleka madai kwamba tukio limetokea, lakini ni mambo gani ya msingi ambayo mtu anatakiwa kuyafuata? Tayari nimeweka bima, tukio limetokea, nifanye nini? Nifuate hatua gani ili kuweza kupeleka yale madai yangu?
Okay. Kitu cha kwanza cha muhimu cha kwanza kabisa ambacho watu wanabidi wafahamu pale ambapo tukio litakapotokea ni kwamba unabidi uripoti tukio husika kwenye kampuni ya bima ambapo umekatia bima. Kitu cha kwanza kabisa. But cha pili, kama ni tukio la ajali, for example ni ya gari au chombo cha barabarani, unabidi uripoti hilo tukio kwa vyombo husika vya usalama ambapo ni polisi. Sawa? Na pia kama una uwezo wa kuchukua picha kama video mbalimbali za uharibifu uliotokea au madhara yaliyotokea, pia ni muhimu zaidi. Na pale ambapo ushatoka hilo tukio husika, kwetu sisi tutaanza taratibu zinazoendelea kwa ajili ya kufuata kwenye hatua za malipo.
Ni haraka kiasi gani natakiwa kuripoti hizi taarifa?
Kama ukiweza ndani ya siku hiyo hiyo, ndani ya masaa 24 unaweza ukapiga simu, sawa, au unaweza ukatoa taarifa kwa ujumbe, sawa, na ndani ya siku 7 unabidi ushatoa taarifa kwa njia ya maandishi kwenda kampuni ya bima.
Ujumbe unamaanisha ujumbe wa simu ama ujumbe wa namna gani?
Ndio, unaweza ukatoa ujumbe kwa simu, ukapiga simu kutoa taarifa husika na kampuni ya bima itarekodi hilo tukio husika, na baadaye pia wakati ukaleta documentation zako ndani ya siku 7 tunaweza tukaendelea na tukio husika.
Okay. Mara kadhaa tumesikia malalamiko kutoka kwa wateja hasa vyombo vya moto wenye magari kwamba nimeweka bima na kampuni fulani, nimepata tatizo, nimepeleka madai, yamekataliwa. Ni mambo gani ambayo yanaweza kasababisha sasa mteja wa bima akakataliwa kupewa madai yake?
Ni kweli kabisa. Kumekuwa na yale mazoea kwamba bima ni wasumbufu, bima hawalipi. Lakini kitu kikubwa watu ambacho hawaelewi ni kwamba pale unapokata bima unaingia mkataba, na kwenye mkataba huwa kuna masharti. Kwa kwenye kimfano kwenye bima za moto huwa kuna masharti kwamba kipi kitakuwa covered na kipi hakiwi covered. Kwa pale ambapo mwanzoni utakapochukua bima yako unabidi uombe mkataba, na ule mkataba unakuwa na vipengele vyote vinavyoweza kwamba tukio hili litakuwa covered na tukio hili halitakuwa covered.
Na kuna namna ambayo unaweza kukava labda kidogo nusu, pia hiyo nimekwisha kusikia.
Hapana. Kila bima utakayochukua ina vipengele vyake ambavyo itaeleza kabisa specific kwamba vitu hivi vitakuwa covered na hivi havitakuwa covered.
Ni vitu gani sasa hivi ambavyo vinaweza kuwa covered na vitu gani ambavyo haviwezi kuwa covered? Kwa sababu mteja pengine angependa kufahamu nikipeleka dai la namna gani linaweza kuwa covered, na pengine hapo hapo tuangalie kwamba ni vitu gani ambavyo nisipovitimiza siwezi kulipwa.
Okay. Kama nilivyosema awali kwamba bima ni mkataba na kwenye mkataba kuna masharti. Sawa. Ningependa kutoa mfano kwenye bima ya magari. Kwenye bima ya magari kuna vitu ambavyo vipo covered na vipo covered. Na pia kuna conditions ambazo inabidi umeet. Hata kama tukio lisiko limetokea, lakini kuna condition inabidi umeet. So nikianza na vitu ambavyo vipo covered, kwa mfano, any accidental damage, tunasema uharibifu wote unatokana na ajali kwenye bima kubwa. Hasa hasa uharibifu unatokana na ajali, kutokana na moto, kutokana na wizi, hivyo vitu vipo covered automatically. Lakini pia Kuna vitu ambavyo havipo covered. Ningetolea kwa mfano chache. Tukio la mechanical breakdown halipo covered. Kwa mfano kama tairi limepasuka, imepata pancha, hilo tukio halipo covered na bima.
Okay.
Sawa eh? Tukio lolote la udanganyifu, tukagundua umefanya udanganyifu, halipo covered na bima. So kuna vile vipengele vipo kwenye mkataba wako ambavyo vinaeleza kwamba kitu kipi kitakuwa covered na kitu kipi kitakuwa covered.
Uliposema kwamba tairi limepasuka, hebu fafanua kidogo, maanake likipasuka likasababisha ajali
Lipo.
unalipwa.
Lakini tairi kama tairi lenyewe haliwezi kulipwa.
Ehe. Kwamba limepasuka, jamani, tairi langu limepasuka, nahitaji kulipwa.
Hapana, hiyo utaenda mwenyewe utabadilisha.
Okay.
Au kimfano mtu anasema kufanya service ya gari, hiyo haiwezi kuwa covered.
Aha.
Sasa utafanya service ngapi? Au tunaweza tukasema kwamba itokea shock up ya gari miguu kwenye shock up ya gari imeharibika, haiwezi kuwa covered. So the main essence tunasema kwamba tukio linabidi liwe accidental ambalo hukutarajia, ndio bima itaingia itacover. Lakini tukio ambalo wewe ulitarajia kufanya service, utatarajia itafanyika kwa sababu baada ya miezi mitatu mingapi au kilomita fulani service itafanyika. Sawa, matairi yako yameisha, ukatembelea likapata pancha, hilo ulitarajia kwa sababu ilikuwa linaonekana. Lakini dhumuni kubwa la bima ni tukio ambalo hukutegemea.
Okay. Umetaja tairi kuisha.
Ndio.
Tairi kuisha inaweza ikasababisha tairi ikapasuka, gari ikapata ajali.
Yes.
Hiyo italipwa, haitolipwa?
Yes. Hiyo italipwa kwa sababu due to tire burst ikasababisha ajali.
Italipwa, imepata ajali. Okay.
That is accidental. Lakini tairi kama tairi lenyewe halipo covered.
Okay, sawa, tumepata kufahamu namna gani mtu anaweza kuwasilisha maombi na mambo gani anaweza kusababisha, lakini hapa bado nashangaa kwamba kama mteja amekuwa akiweka pesa zake kuweka bima ya gari yake kwa mfano kwa miaka kadhaa hata au kwa mwaka mzima, amepata tatizo, amepata ajali, alafu amewasilisha maombi, madai yake kwa kampuni ya bima, bado unataka kampuni ya bima ifanye uchunguzi.
Ndio.
Kwa nini kuna ulazima wa kampuni kufanya uchunguzi au kufanya tathmini katika tukio zima?
Ni swali zuri sana. Pale ambapo mteja wetu ameshatoa taarifa, amewakilisha nyaraka zinazotakiwa, kwa nini tunafanya uchunguzi? Okay. Jambo muhimu ni kwamba uchunguzi ni muhimu ili kujiridhisha kwenye kulipa hayo madai. Mara nyingi kuna tunasema aina mbili, kuna tathmini na uchunguzi. Tathmini naweza nikasema ni assessment na uchunguzi naweza nikasema ni investigation. Kwa unaweza ukawasilisha taarifa zako tukafanya tathmini ya ule uharibifu, sawa? Na moja ya nyaraka ambazo ukileta kuleta madai yako utaweka ile tathmini, makadirio ya uharibifu ambao umetokea. Sisi tutafanya tathmini kama bima. Tukijiridhisha na hiyo tathmini, tutafanya compensation ambayo ni fidia. Lakini pia kuna matukio mengine ukiwakilisha nyaraka, sawa, tukazipitia na hatujaridhishwa, sawa, tunaweza tukafanya uchunguzi wa kibima, sawa. Na kwenye uchunguzi kuna procedure nyingi, sawa. Yule mtu ambaye tutamtuma kufanya ule uchunguzi atafanya verification ya tukio husika, ataenda eneo la tukio, atahoji mashahidi, ataenda ku verify taarifa za polisi, atachukua statement za mteja wa tukio husika au dereva. Kwa uchunguzi na kufanya verification ya tukio husika kama limetokea, hata kama tulifanya tathmini ya uharibifu uliotokea. Kwa hiyo ni muhimu sana kama sisi bima kufanya hivyo vitu ili tuweze kufanya fair compensation kwa wateja wetu.
Umetaja swala la makadirio ya hasara.
Ndio.
Nani anafanya yale makadirio?
Okay. Kwa simple example nasema kwenye vyombo, bima ya vyombo ikatokea uharibifu, mteja ana jukumu la ku raise madai yake in terms of amount. Sawa? Kimfano gari umeendesha likaharibika taa, ikaharibika na bampa. Sawa? Mteja ukija kuleta madai kwetu, ni jukumu lako ku raise madai in terms of amount tunasema. So wewe utaandaa gharama za matengenezo ya chombo husika. Sawa? Utazileta kwetu bima. Sisi bima jukumu letu ni kufanya tathmini ya ule uharibifu. Kwa tutaangalia uharibifu uliotokea, tutauverify, tutaangalia je, bei husika ulizoleta ni sawa sana bei za kwenye market. Kama tukijiridhisha hivyo vitu, then tutafanya fidia.
Okay.
David, tutakubaliana na mimi kwamba kumekuwa na watu wengi ambao wamekuwa wakilalamika kutokulipwa madai yao wanapokuwa wamewakilisha kwenye mashirika mbalimbali ya bima. Pengine ni makosa gani ya mara kwa mara ya jumla ambayo wateja wengi wamekuwa wakiyafanya yanapelekea wao kutokulipwa madai yao?
Ndio, kweli hayo malalamiko ni yapo, siwezi kukataa. Unajua uelewa wa watu kuhusu bima bado ni mdogo, naweza nikasema. Watu wengi hawasomi vile vipengele vya mikataba, sawa, kama nilivyosema pale awali. Naweza nikatolea kwa mfano. Cases nyingi ni kuna kesi za udanganyifu. Cha kwanza tunasema insurance fraud. Sawa, hizo kesi kwenye bima hazilipiki na zipo, watu wanafanya. Kesi ya pili kama kwenye bima za vyombo. Kwa mfano mtu akiendesha gari na leseni ambapo hana leseni au leseni sio hai, hilo ni kosa ambalo hata kama ajali imetokea bima haitolipa. Watu wengi hawafahamu hili. Watu wengi wengi sana barabarani wanaendesha vyombo.
Pengine unaweza kufafanua hapo zaidi, sio hai kivipi na ikitumiwa ikiendeshwa na nani?
Kimfano, wewe mtangazaji una chombo chako, umekata bima kubwa na upo full covered. Sawa, ukampa mtu mwingine hana leseni akaendesha. Ndio anajua kuendesha gari, but hana leseni kabisa. Ili
Au anayo lakini imeisha muda wake.
au unaweza kaa leseni anayo imeisha muda, then anaendesha chombo chako, then ikaja ikatokea ajali barabarani. Ukija bima ukawasilisha zile nyaraka, ambapo moja ya nyaraka muhimu lazima ulete leseni, lakini tukaangalia leseni yako haipo hai, au tunaweza tukakuomba leseni, huna leseni. Kwa hiyo ni kosa ambalo hata kama tukio limetokea kweli na upo una haki ya kucompensate, lakini hujameet ile condition ya dereva ambaye alikuwa anaendesha gari hakuwa na leseni hai. Kwa sisi bima tutakuja tutakwambia halipo covered,
Vipi kama gari ilikuwa inaendeshwa na mimi mwenyewe mmiliki, mimi mmiliki wa gari, mimi ndo ninayelipa bima, ninaendesha gari lakini bahati mbaya leseni yangu imeisha jana.
na tukio likitokea leo,
Tukio likatokea leo.
yes, tunasema kwamba one of the important criteria ni kuwa na valid driving license. Kwa hiyo haitakuwa valid driving license kwa sababu imeshaisha muda wake.
Hata kama bima iko valid.
Ndio.
Kazi kweli kweli. Aha, ulitaja matukio ya udanganyifu. Labda utupe mfano kidogo ya udanganyifu ambao mara nyingi mmekuwa mkiushuhudia unafanyika.
Kama sisi wataalamu wa madai, mara nyingi ni jukumu letu kufanya verifications ya documentation. So kuna muda unaweza ukawa unaangalia document na circumstances za hilo tukio husika na ukasema hapana, hili tukio linaweza kawa kuna udanganyifu ulifanyika, naomba nifanye uchunguzi zaidi. Sawa, naweza nikatoa example, inaweza ikawa limetokea tukio la moto, mtu gari yake ikaungua. Kipindi gari inaungua hakuwa na bima. Lipo watu kibao wanatembea na magari barabarani. Watu wangapi wanakamatwa na polisi barabarani hawana bima? Ni mara nyingi sana. Sawa. Kwa kuna watu wanaweza kutembea barabarani hawana bima. So mtu akawa ametembea barabarani, gari ikaungua moto. Sawa? Anasema ah, nimepata hasara kubwa sana. Nafanyaje? Watu wengine wanafanya udanganyifu. Anakuja analikatia ile gari bima kubwa. Anasubiri anasubiri, inaenda muda, baada ya muda anakuja kutengeneza documents kwamba gari yangu iliungua. Ndio tukio kweli lilitokea, but muda ulikuwa muda ambao ule wa kweli ambao umeripoti. Kwa mtu anakuja anaripoti kile kipindi ambapo bima iko hai, ndio anaripoti ile tukio. Kwa hiyo sisi ni jukumu letu kama bima kufanya uchunguzi wa matukio kama hayo ili kujiridhisha, je, tukio linaweza kuwa limetokea but did it happen ule muda ambao bima ilikuwa hai au ilitokea nyuma kabla bima haijachukuliwa. Kwa vitu kama hivyo tunasema insurance fraud kwenye bima havipo covered. Kosa lingine ambalo ni tunasema ni mara kwa mara linatokeaga na watu hawajui ni kuendesha chombo cha gari ukiwa kwenye ulevi. Watu wanatoka usiku, wanakunywa pombe, wanaendesha magari, lakini hawajui kwamba ukiwa kwenye chini ya ulevi ukaendesha gari na ukapata ajali na ripoti ya polisi ikasema kabisa ni kweli ulikuwa kwenye ulevi, basi hilo tukio tukija bima tukajua halipo covered. Na watu wengi sidhani kama walifahamu hilo tukio. Kwa hiyo ni muhimu sana watu kusoma ile mikataba ya bima, kujua kipi kipo covered, kipi hakipo covered na conditions zipi zipo ili kuweza kukusaidia wewe kupata ile fidia yako.
Okay. Endapo sasa nimepeleka madai, bahati mbaya kwa sababu zozote zile zimekataliwa na mimi nikafeel kwamba sio haki, natakiwa nifanyeje? Nifuate hatua gani ili kuweza kuhakikisha kwamba napata ile ambayo nadhani kwamba ni haki yangu?
Mara nyingi tushafanya uchunguzi wa tukio lako au tathmini, sawa, na sisi bima hatujaridhishwa na tukio lako, lazima tutakuandikia barua kwamba tutayakataa hayo madai, sawa, sababu sisi tunalipa yale madai ambayo yapo valid tunasema, lakini kwa yale madai ambayo tumejua kwamba kuna any elements za umekiuka masharti ya mkataba au kuna indicators zozote za uongo, tutakwambia na pia tutakuandikia barua ya kukataa madai yako. So kama hujaridhishwa, una haki ya kujibu hiyo barua kwetu, unaitaeleza kwa nini, kwa sababu sisi tutakwambia kwa nini tumekataa madai yako. So unaweza ukajibu hizo point kwetu sisi. Na pia vile vile kama hujaridhishwa zaidi, kuna mamlaka ambayo unaweza ukaripoti. Sawa.
Ni mamlaka gani hii?
TIRA.
TIRA.
TIRA inasimamia kampuni za bima, activity zote za bima nchini. So unaweza ukapeleka madai yako kule.
Okay. Na okay. Umejibu swali langu ambalo lilikuwa linafuata kwa maana ya kwamba sekta ya bima ni pana.
Ndio.
Tumeangalia leo bima ya vyombo vya moto tu, lakini nafahamu kuna bima ya afya, kuna bima sijui za majanga, huko na bima zingine. Kwa hiyo nini nafasi ya TIRA ambaye sasa ndio mdhibiti katika sekta hii ya bima katika utatuzi huu wa migogoro? Vipi endapo nitaona kwamba pengine atagundua kwamba hawa shirika la bima hawajatenda haki kwa huyu mteja wao?
Asante kwa swali zuri. Mara nyingi, cha kwanza kabisa cha muhimu, sisi wakati tunalipa madai ya bima tuna miongozo ambayo inatuongoza. Hiyo miongozo imetolewa na TIRA kwenye kulipa fidia, sawa, kati ya wateja wetu au mtu wa tatu. So mara nyingi hiyo miongozo tukikiuka, sawa, TIRA inaweza ikatupiga penalty kama kampuni ya bima, sawa, ikijua kwamba tumekiuka hiyo miongozo ambayo imewekwa kisheria kwenye kufanya fidia za watumiaji.
Okay. Nikushukuru sana Bwana David Mlai kwa elimu ambayo tumeipata leo.
Asante sana.
Bila shaka mtazamaji atakuwa amenufaika vya kutosha kabisa kuhusiana na swala zima la bima ya vyombo vya moto na hasa katika swala zima la uwasilishwaji wa madai na namna gani unahakikisha kwamba unapata madai yako. Kabla ya kumalizia kipindi chetu, nini ushauri wako kwa wamiliki wa vyombo vya moto ambao wao kwa namna moja ama nyingine wanahusika zaidi na haya tuliyojadiliana leo, lakini pia kwa mashirika ya bima hapa nchini katika hasa kuhakikisha kwamba wanaepukana na swala zima la hii migogoro ambayo tumejadili leo?
Kitu cha muhimu zaidi kwanza kwa wamiliki wa vyombo, pale ambapo unakata bima, sawa, kitu cha kwanza ni unabidi ujue unakata bima ya aina gani, sawa. Na unapokata bima pia omba elimu husika kwa kampuni ya bima. Je, hichi kitu ninachokatia bima nini kitakuwa covered, nini hakipo covered, nini natakiwa kufanya just in case ikatokea tukio la ajali, sawa. Kwa hiyo ni muhimu sana hicho kitu ambacho watu wengi wanasahau. Watu wengi wanakuta anaenda kukata bima tu, mradi awe na bima, kumeet zile minimum requirements za sheria ya nchi basi, lakini haulizi kwamba je, kwenye hii bima nayokata nini kitakuwa covered, nini hakipo covered. Kwa hiyo ni swala muhimu sana ambapo pale mmiliki wa chombo anaenda kukata bima unabidi uulize. Pia vile vile kama kwamba kwa kampuni za bima kutoa elimu na uelewa, kutoficha. Pale ambapo mteja anakata bima, mwambie bwana, tukio hili umelikatia bima ili itakuwa covered 1 2 3, lakini ukifanya 1 2 3 halipo covered. I think hapo kuna naweza kusema kuna gap kubwa kwenye elimu kwetu sisi wa kwenye sekta ya bima, hatutoi hivyo vitu. Kuna unakuta baadaye mteja anakuja kupata shida, malalamiko yanaanza kwa sababu uelewa haukuwepo au haukutoka kutoka mwanzoni. Kwa hiyo ni kitu muhimu muhimu sana naweza nikasema.
Shukran sana. Mpaka hapo basi tumefikia mwisho wa kipindi chetu cha Duka Insurance Studio. Nikushukuru sana Bwana David, lakini pia nikushukuru mtazamaji wa Duka Insurance Studio.
Asante sana.
Mimi ni Simfros Makungu, mpaka wakati mwingine, kwa heri.